Wakati wote niliongea na Ken Okoth, alikuwa anazungumzia watu wa Kibra, masomo ya watoto wa Kibra, na ni wazi kwamba shule aliyoweza kuijenga pale Kibra ni mojawapo ya mashule mazuri sana kujengwa kupitia kwa hazina ya CDF. Na vile vile mara nyingi wakati tulitembea kule ilikuwa ni mambo ya barabara za Kibra, mambo ya kuondoa maji taka kule Kibra, na vile tungeweza kushirikiana na yeye kubadilisha mambo ya watu wanaoishi pale Kibra, na angekuwa ni mmoja wa watu ambao angefaidika sana na tungeshirikiana na yeye katika mambo ya social housing ambayo iko katika mipango yetu ya Big Four. Kwa hivyo tumempoteza shujaa wa maendeleo katika eneo ya Kibra na vile vile katika bunge letu la taifa.
Na mbali na masuala ya maendeleo, kumekuwa na wasiwasi humu nchini kuhusiana na maradhi haya ya saratani, ambapo wengi wamekuwa wakitaka kuwe na hatua zaidi ambazo zinachukuliwa na serikali, wengine wakisema wanataka saratani iweze kutajwa kama janga la taifa. Kauli yako ni ipi kuhusiana na hilo?
Ni kweli kwamba ugonjwa wa saratani inazidi na kulemea Wakenya wengi, na kama serikali unajua ya kwamba kwa muda sasa wa karibu miaka 4 tumetengeneza ile inaitwa Managed Equipment Program, ambayo sasa katika kila kaunti unaweza kwenda kufanya screening, ujue kama uko na mambo ya saratani imekufikia, kwa sababu ugonjwa wa saratani ni ugonjwa ambao unaweza kutibiwa ukijulikana mapema. Na ndio tumeuliza wizara yetu ya afya wakishirikiana na makaunti zetu kuhakikisha kwamba wananchi wanahamasishwa waweze kwenda kujipima, kufanya screening, kwa sababu ugonjwa wa saratani ukipatikana mapema ikiwa stage 1 ama stage 2 inaweza kutibiwa kwa njia ya urahisi.
Naam. Naam, asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto.
Shukrani, na ningependa kusema pole kwa familia ya ndugu yetu Ken Okoth na pole kwa wananchi na watu wa constituency ya Kibra.
Naam, asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto hapo akiwa anatoa risala zake za rambirambi na pia akiwa anaelezea tu zile harakati ambazo serikali inaweka katika kujaribu kupambana na janga hili la maradhi ya saratani.
Shukrani.